Leo nahitaji nikufundishe kujua vipimo vinavyohusiana na ufundi simu. Hiki kipimo nilichonacho leo kinakufundisha baadhi ya vitu kuvifahamu, hususan simu ikiwa imezima na pia vile vile simu ikiwa imewaka, yani ikiwa ni nzima. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naanza na wewe ambaye utakayenitazama muda huu. Tunaanza na hili kipimo chetu kama unavyokiona ni hiki hapa. Kwa hiyo nitaanza kukiwasha. Hapa kilikuwa kimezima, hapa kiko on, yani kimewashwa, ila kimekaa muda mrefu kikawa kimezima. Kwa hiyo tunakiwasha sasa. Hapa tumezima, afu tunawasha. Hii kwenye hii alama itaonesha jinsi ya simu iliyokuwa na shoti. Tutaanza na simu nzima, ambayo hii simu nzima haina tatizo lolote. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo itakavyokuwa. Simu ya kwanza tutakayoanza nayo ni hii hapa. Hii ni simu ya Tecno aina ya button. Kwa tutaanza nayo kwenye swala la vipimo vyetu, hususan kama nilivyoelekeza hapo mwanzo, kujua hii ina shoti au haina shoti. Hii simu ni nzima na inawaka, haina tatizo lolote. Kwa hiyo nitaelekeza na utaelewa. Kama nilivyosema kwamba hii simu ni nzima. Sasa nataka nikuhakikishie kama ni nzima, alafu kisha tuendelee na vipimo vyetu. Hapa tumetia betri, sasa tunaiwasha. Hiyo hapo imewaka. Unaona kama unavyoiona ni nzima, imewaka, ni nzuri na iko poa. Unaona? Okay, sasa nataka nikuoneshe vipimo vyetu vitakavyotuonyesha leo ikoje. Okay, tunaanza kama ulivyoona. Ikiwa na shoti itaonesha alama hizi hapa. Mfano hapa nagongesha, umeona? Kwa maana hiyo itaonesha kwamba hii simu ina shoti, ila ikiwa haina shoti haitagonga alama. Zaidi na zaidi ni kwamba itasoma namba hapa, na ndizo hizo tunazozihitaji kupitia simu hii ambayo ni nzima. Okay, kama unavyoona hapa. Tunaweka kwenye terminal hapa, ndo kwenye kutafuta. Umeona hiyo alarm haipo tena. Kwa maana hiyo ndio dalili ya kutaka kujua kuwa hii simu ni nzima. Ila simu ikiwa mbovu